المؤمنين أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه.
Kutoka kwa Amir al-Mu'minin Abu Hafsa Umar ibn al-Khattab, radhi za Allah ziwe juu yake, amesema: nilimsikia Mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, hakika matendo yote huhesabiwa kwa nia, na kila mtu atalipwa kwa mujibu wa kile alichokinuia. Hivyo atakayekuwa kuhama kwake ni kwa ajili ya Allah na mtume wake, basi kuhama kwake kutahesabiwa ni kwa ajili ya Allah na mtume wake. Na ambaye itakuwa kuhama kwake ni kwa ajili ya manufaa ya kidunia au kwa ajili ya kumwoa mwanamke fulani, basi kuhama kwake ni kwa kile alichokiendea. Hadithi hii imepokelewa na Imam Bukhari na Muslim.